Ni katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Madaktari bingwa wa upasuaji mfumo wa chakula, ini na kongosho wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili wamemfanyia upasuaji mgonjwa mwenye umri wa miaka 48 na kutoa mawe 62 yaliyokuwa kwenye mfuko wa nyongo, ikiwa ni mara ya kwanza kutoa kiasi hicho cha mawe kwa mgonjwa hospitalini hapo. Akizungumza kwa niaba ya jopo lililoshiriki kufanya upasuaji huo, daktari bingwa bobezi wa upasuaji mfumo wa chakula, ini na kongosho, Dr. John Bosco Ngendahayo amesema mgonjwa huyo alikuja hospitalini hapo akiwa na maumivu makali na mwili uliodhoofika, ikiwa ni baada ya kupewa rufaa kutoka Mbeya akiwa na dalili mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa manjano ambao ulimfanya ajikune mwili kiasi cha kumsababishia vidonda. Nikimnukuu kauli yake amesema mgonjwa alikuwa hajui kuwa ana mawe kwenye mfuko wa nyongo kwa kuwa alikuwa na dalili mbalimbali, ila baada ya kumfanyia kipimo cha CT scan kilichoonyesha kuwa mfuko wa nyongo ulikuwa umeathirika kwa sababu mawe yalikuwa mengi na nyama za tumbo kushikana, hivyo tulishauriana na wataalamu kumfanyia upasuaji ili kutoa mawe uliochukua saa 4. Ameeleza sababu zinazosababisha mtu kupata mawe kwenye mfuko wa nyongo kuwa ni nyongo kupata mgandamizo ndani ya mfuko wa nyongo na kujiongeza uzito kutokana na madini chumvi au mafuta mwilini ambayo hutengeneza ujiuji na baadaye kuganda na kutengeneza mawe mawe ambayo baadaye huyeyuka, ila kuna mengine ambayo huwa hayayeyuki. Pia ameongeza kuwa mtu anaweza kuishi na mawe hayo bila kujua, ila baadaye yanaweza kumsababishia kupata maumivu makali tumboni, hasa upande wa kulia chini ya mbavu, kupata manjano, mwili kuwasha kiasi cha kukosa usingizi, kupata kichefuchefu, kukosa hamu ya kula na dalili nyingine kama hizo. Dr. Ngendahayo ametoa wito kwa jamii kuwa na utamaduni wa kwenda hospitali kufanya uchunguzi wa afya zao, hasa pale wanapohisi kuwa na maumivu kwenye tumbo au wanapopata manjano. Amehitimisha kwa kuelezea hali ya mgonjwa huyo aliyefanyiwa upasuaji na kusema hali yake ni nzuri. Na kusiendelea kuifanya Uhondo TV kuwa kituo chako bora kinachokuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina Debora Mnisi.